Karibu mpendwa msikilizaji katika Kesha la Asubuhi. Niendelee kukualika wewe ambao umekuwa ukishiriki nami kila siku za asubuhi katika masomo haya. Mungu akubariki. Siku ya leo ikiwa ni asubuhi njema ya Septemba 7, 2022, nikukaribishe tena katika somo hili la Kesha la Asubuhi linalosema chunga maneno yako na uwe mwenye busara unaposhuhudia. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika wakati huu wa masaa haya. Jina lako liweze kuhimidiwa. Wana na binti zako tunapoenda kujifunza maandiko yako, ukae pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amina. Chunga maneno yako na uwe mwenye busara unaposhuhudia. Fungu kiongozi natoka katika kitabu cha Wakolosai 4 ule mstari wa 5 na wa 6, nalo linasema: Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Ni kweli kuwa tumeagizwa kupiga kelele, tusiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Isaya 58 ule mstari wa kwanza. Ujumbe huu sharti utolewe, lakini wakati lazima utolewe, tunapaswa kuwa uangalifu tusiwashambulie na kuwazuia kuwashutumu wale ambao hawana nuru tulionayo, wale ambao wamepata upendeleo na fursa kubwa, na ambao wameshindwa kuboresha nguvu zao za kimwili, kiakili na kimaadili, bali wameishi wakijifurahisha wenyewe na wamekataa kubeba wajibu wao. Wako katika hatari kubwa na hukumu kubwa zaidi mbele za Mungu kuliko wale walio katika upotofu kwenye masuala ya mafundisho, lakini ambao wanatafuta kuishi ili kuwatendea wengine mema. Usiwalaumu wengine wala usiwahukumu. Kama tukiruhusu mawazo ya ubinafsi, fikra za uongo na visingizio vya uongo vitulete katika hali ya uharibifu wa akili na moyo, ili kwamba tusijue njia na mapenzi ya Mungu, tutakuwa wakosaji zaidi kuliko mwenye dhambi wa wazi. Tunapaswa kuwa waangalifu ili kwamba tusiwashutumu wale ambao wana hatia kidogo kuliko sisi mbele za Mungu. Hebu kila mtu akumbuke kwamba sisi hatupaswi kukaribisha mateso, hatupaswi kutumia maneno makali na yenye kukata. Yaondoe kwenye kila nakala iliyoandikwa, yaondoe kwenye kila hotuba inayokwenda kutolewa. Liache neno la Mungu lifanye kazi ya kukata, kukemea. Hebu wanaume na wanawake wanaofikwa na mauti wajifiche na kukaa ndani ya Yesu Kristo. Ruhusu roho ya Kristo ionekane. Hebu wote wachunge katika maneno yao, wasije wakawaweka wale ambao si wa imani yetu katika upinzani wa kufisha dhidi yetu na kumpa shetani nafsi ya kutumia maneno ya karala ili kuifunga njia yetu. Kutakuwa na wakati wa taabu ambao haujawahi kutokea tangu kuwepo kwa taifa. Kazi yetu ni kujifunza ili kuondoa kutoka katika hotuba zetu zote kila kitu ambacho kina ladha ya kulipiza kisasi na kutojali na kufanya msukumo dhidi ya makanisa na watu binafsi, kwa sababu hii si njia na mbinu ya Kristo. Ukweli kwamba watu wa Mungu ambao wanaujua ukweli wameshindwa kutekeleza wajibu wao kulingana na nuru iliyotolewa katika neno la Mungu hufanya iwe muhimu kwetu kuwa macho zaidi, ili tusije tukawaudhi wasioamini kabla hawajasikia sababu ya imani yetu kuhusu Sabato na Jumapili. Inatoka katika Testimonies for the Church, gombo la 9, ule ukurasa wa 243 na ule ukurasa wa 244. Mungu akubariki.